Juhudi.
Yep, natumaini mko salama watazamaji wa DFTV 257. Mimi wananiita DJ Fani au kipenda unaweza kuniita akili kubwa au malikia wa hizi kazi au ukaniita Queen of Interviews au sio? E bwana, leo katika kipindi chetu cha Fast News tuko na Juma Jux, msanii kutoka Tanzania 255. Aha. Baada ya kuona picha picha nyingi sana Instagram, yuko na Mchina na unakumbuka kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Vanessa Mdee na washawahi kujaga Burundi, wako pamoja na wako kwenye mahusiano, au sio? Baadaye wakaachana, walivyoachana Jux akawa yuko na mpenzi mwingine Mchina hivi, na picha nyingi Instagram kama mnavyoziona zilikuwa zikitambaa sana, huko na mpenzi. Lakini sasa habari yetu ya leo inasemekana wameachana hapo kwenye mahusiano tena. Ngoja tumuulize Jux ilikuwaje. E bwana yetu tuko katika show ambayo inaitwa Faster News na mimi hapa ni DJ Fani 257. E bwana Jux, ulitoka Burundi ukiahidi kwamba utafanya collab na msanii wa Burundi, kufanya naye kazi. Na baada ya kuondoka hadi sasa hivi hatuja kusikia kitu chochote. Je, collab hiyo ipo wala hakuna? Na kama utafanya kweli, utafanya na msanii gani?
Wakati nimetoka Burundi ni kweli niliahidi nitafanya kazi na msanii ambaye nilikuwa nifanya naye kazi ni Fizzo, naamini ni Fizzo, Big Fizzo. So anytime watu watasikia kazi yetu kwa sababu tunawasiliana na kashanitumia kazi ambayo tulikuwa tufanye. So ya muda wowote tu watasikia, lakini Fizzo ni msanii ambaye nitafanya naye kazi kutoka huko.
E bwana Jux, inasemekana kwamba video vixen ambao ulimweka kwenye wimbo wako Unaniweza ni mpenzi wako. Na sasa hivi watu wengi Instagram wanaongelea kwamba mmeachana. Je, ni kweli alikuwa mpenzi wako na ni kweli mmeachana?
Yule video vixen ambaye alikuwa kwenye video alikuwa ni girlfriend wangu, lakini kwa sasa hivi hatuko pamoja tena. Lakini at the time wakati tunashoot video tulikuwa tuko wote. Ya, alikuwa girlfriend wangu.
E bwana Jux, hii ni DFTV 257. Tunaendelea na kipindi chetu Fast News. Fast News leo tuko na wewe. Sasa Jux, tuambie vitu vitatu ambavyo unaviogopa kwenye maisha yako.
Naviogopa, cha kwanza ni magonjwa, cha pili ni unafiki na uongo, cha tatu ni kuishiwa, yani kutokuwa na kitu chochote. Ya, hivyo ndio vitu vitatu ambavyo navihofia.
Oh, okay. Basi style gani ambayo Jux hawezi kuiweka kutokana na background yake? Labda anasema nikiweka hii mimi kama Jux wananifahamu hivi na hivi, nikiweka hii style haiwezi kunipendeza wala watu wataichukulia kivingine. Style gani ambayo Jux huwezi kuiweka?
Kuhusu style ya nywele, kiukweli mambo yanabadilika sana. Yani sijui, siwezi nikasema siwezi kuweka style gani ya nywele. So mimi ni msanii, mimi naangaliaga kitu gani kinaweza kuwa sawa kwangu. So siwezi nikasema kwa sababu sijajua bado, kwa sababu nimeshanyoa kipara, nimeshafuga nywele, nishanyoa panki, nishanyoa low cut. Though sijawahi kuweka dreads, sijawahi kuweka rangi kwenye nywele zangu zaidi ya black. So yeah, I don't know, siwezi nikasema style gani siwezi kuweka kwa sasa hivi.
Sasa kwa kuwa umeachana na huyo mpenzi wako, sasa hivi uko kwenye mahusiano mengine au bado unapumzika kwanza?
Ya, nilikuwa kwenye mahusiano, ndo nilikuwa na mahusiano na yule msichana ambao ulisema alikuwa video vixen, lakini pia nimeachana naye, kuna vitu vilikuwa haviko sawa, so tukaachana. So kwa sasa hivi niko single, siko kwenye mahusiano tena, lakini before Vanessa niliingia kwenye mahusiano mengine.
Wimbo wako na Maua Sama ambao unaitwa COVID-19, inaonekana kwamba unafanya vizuri pia. Kwa nini umefikiria kufanya kazi na Maua Sama wakati tunajua huko kwenu Tanzania kuna wasanii wengi kibao wa kike? Kwa nini umefikiria kufanya kazi na Maua Sama?
Okay, kwanza nashukuru sana kwa support ya watu wangu wa Burundi, kila siku wananionyesha. COVID-19 ni wimbo ambao nahisi ungetakiwa utoke kwa huu muda. Unajua COVID-19 ni janga ambalo dunia nzima limetutingisha. So mimi kama msanii nikaona ni sawa, ni sahihi kufanya kitu cha utofauti kidogo kuhusu COVID-19. Na Maua kwa sababu naamini sana kwenye kipaji cha Maua na nilikuwa sijawahi kufanya kazi, ni mwanamuziki wa kike ambaye namuamini sana sana kwa Tanzania. So nikasema ikitokea kama kuna nafasi yote ya kufanya kazi na msanii wa kike, basi Maua atakuwa ni mmoja wapo. Sababu kubwa kwamba naamini sana kwenye kipaji chake Maua, na nadhani kafanya kazi nzuri sana kwenye COVID-19.
E bwana Jux, wewe ni msanii ambao una brand kubwa sana ya African Boy, na African Boy sasa t-shirt zinavaliwa kabisa, yani tunaziona nchi tofauti. Na pia kwenye ukurasa wako tuliona umeposti viatu vya African Boy, lakini Burundi hatujaviona. Je, process ikoje? Burundi vitafika au?
Vitu vya African Boy baadhi vimeshaingia, lakini nafanya mpango, najitahidi sana. Hicho ni baadhi ya kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa, haya tu makorona yalipotokea na mambo mengine. Lakini Burundi ni sehemu ambayo nilikuwa natamani kila kitu changu kiwe hata sehemu ya kwanza kufika, viatu na vitu vingine. So I'm working on that. Napambana sana ili kile kitu kiwe sawa, kwa sababu kuna naweza nikasema kama nyumbani kwangu kwengine Burundi na fan base kubwa sana na mapenzi sana ya watu, najua. So I'll do my best kiukweli. Nashukuru sana kwa support, nashukuru kwa kila kitu. Thank you so much.
Nashukuru sana nyote ambao mlikuwa nami kwenye kipindi Fast News. Fast News ni kipindi ambacho tumewaleteeni ili muendelee kupata, mkipata habari na tunaletea msanii anajibu kuhusu hiyo habari. Na leo kama mlivyosikia tulikuwa na msanii Juma JUX kutoka Tanzania. Nadhani tutaonana tena next time na msanii mwingine au na habari zingine. Ukiwa na maoni yoyote usikose kutuandikia hapo, na tunashukuru sana nyinyi wote ambao mnachukua link na kuweza kuwatumia wengine na kuendelea mna share linki zetu, kututilia like na support kubwa sana ni dua zenu ambazo mnazituombeaga ili DFTV endelee kusimama salama na vizuri na tuendelee na maendeleo zaidi. Mimi nilikuwa ni DJ Fani 257, malkia wa hizi kazi. Unaweza kaniita Queen of Interviews. Yote ni majina yangu, au kaniita akili kubwa. Nawapendeni sana.
DFTV. Tunda Juhudi.